Sijui kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao una akaunti nyingi ambazo hauzihitaji za Instagram na unataka kuweza kuzifuta, lakini unashindwa kuweza kuelewa ni njia gani ambayo utaitumia kuweza kufuta akaunti hiyo. Sasa kama unakutana na hiyo kasumba kwenye Instagram account yako kwamba una akaunti nyingi sana ambazo hauzihitaji na haujui namna kuweza kuzifuta, basi somo la leo nitakuonesha njia moja fupi sana ambayo itakusaidia kwenye kufuta zile akaunti za Instagram ambazo inawezekana hauzihitaji au hauna kazi nazo. Cha kwanza kabisa ni hakikisha umeweza kulog in kwenye akaunti ambayo unataka kuweza kuifuta. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Na baada ya kuweza kulogin kwenye akaunti ambayo unahitaji au unataka kuweza kuifuta, njoo kwenye sehemu ya profile, nenda kwenye sehemu ya profile ya hii akaunti yako, alafu baada hapo angalia kwa juu kabisa upande wa kulia kuna vile vimistari vitatu, bonyeza. Bonyeza vile vimistari vitatu au bonyeza sehemu ya setting. Ukishabonyeza kwenye vile vimistari vitatu, nenda sehemu ya setting. Kwenye simu zingine ukibonyeza kuna sehemu ya setting tu, kwa itabidi ubonyeze sehemu ya setting, lakini kwenye kama unatumia hizi iPhone utabonyeza vimistari vitatu alafu nenda kwenye sehemu ya setting, ibonyeze sehemu ya setting. Ukishaenda kwenye sehemu ya setting, ukishaibonyeza shuka chini, tafuta sehemu ya help. Bonyeza sehemu ya help. Ukishabonyeza sehemu ya help unakutana na hizi option kama nne hivi. Achana report a problem, bonyeza help center. Bonyeza help center. Ukishabonyeza help center itakuleta hapa. Ishakuleta sehemu hii, sisi hatuhitaji hizi vitu vyote ambavyo vinajidisplay hapa. Angalia pia kwa juu upande wa kulia kuna vile vimistari vitatu, bonyeza. Ushabonyeza vile vimistari vitatu itakuletea option hizi kama tano hivi. Chagua option ya manage your account. Bonyeza sehemu ya manage your account. Ukishabonyeza sehemu ya manage your account itakuletea vile vile option mbalimbali. Nenda kwenye option ya 4 kutoka chini au ya 5 kutoka juu ambaye ni delete your account. Kwa bonyeza delete your account. Ukishabonyeza delete your account itakuletea hapa hizi option kwamba how do I temporarily disable my Instagram. Kudisable your Instagram account ina maana ni unaistopisha kuweza kuonekana au unaistopisha kuweza kufanya kazi kwa muda tu, lakini unaweza ukaja ukaiactivate. Lakini hapa kuna how do I delete my Instagram account, how do I access my or review my data on Instagram. Sasa how do I delete my Instagram account, hii ndio ambayo tunahitaji kwa sababu tunataka tuweze kuidelete permanently, si ndio eh? Kwa utaibonyeza hii sehemu ya katikati, how do I delete my Instagram account, ibonyeze. Ukishaibonyeza inaanza kuletea hizo options, utashuka chini kabisa. Mfano request permanent deletion of your account ni hii hapa. To request the permanent deletion of your account. Kama unataka kuweza kudelete account yako permanently, hii ni sehemu ambayo inapaswa kuweza kuitumia. Unaona eh? Hii ni sehemu ambayo unaweza ukaitumia. Kwa hiyo mimi nitaenda kwenye sehemu ya to request the permanent deletion of your account. Hiyo ndio sehemu ambayo ni muhimu sana sana. Kwa nitabonyeza kwenye sehemu ya deletion, delete your account. Nitabonyeza hii sehemu kama inagoma, if you like to delete different account, okay, tubonyeze hii hapa. Bonyeza hii sehemu ya delete your account. Ukisha ibonyeza wanakuletea why do you want to delete live quote, live quotes hiyo 6760. Unaweza ukachagua reason yoyote tu. Sababu again start creating second account, created the second account, privacy concern. Unaweza ukasema privacy concern, utaibonyeza okay. Ushamaliza hapo, utaenda kwenye sehemu re-enter your password. Re-enter password ya nini? Ya hiyo account yako. Unaona, naomba nirudi tena nikuelekeze hapa kitu ili usije ukachanganya. Kuna hii sehemu ya how do I delete my Instagram account, utabonyeza, nenda chini sehemu ya nenda chini sehemu ya if okay, sawa, delete your account, sehemu ya delete your account ibonyeze. Hii sehemu ya delete your account. Kwenye sehemu ya kuweza ku request permanent deletion, kuna hii sehemu ya delete your account. To request a permanent deletion of your account, bonyeza hii sehemu delete your account. Bonyeze kwa muda alafu inakuletea hiyo option. Why do you want to delete? Kwa nini unataka kudelete? Unaweza kusema privacy concern kwamba ni una jambo lako mwenyewe binafsi ambalo kufanya uweze kudelete account yako. Utaiselect, utabonyeza done. Njoo hapa weka password ya hiyo account yako ambayo unataka kuweza kuifuta. Unaona ambayo unataka kuweza kuifuta. Nitaweka hiyo password, nitabonyeza done. Baada hapo nitabonyeza delete live content. Kwa nitabonyeza hiyo sehemu ya delete live quotes hizo namba. Yeah, unaambia password ni incorrect. Ngoja tuangalie tena upya. Okay, ngoja. Ngoja tuone. Lakini kama utaweka password yako ambayo iko sahihi itakusaidia zaidi. Sorry, password is incorrect, please double check your password. Lakini kama una password yako ambayo unaifahamu ukiijaza Itakubali hapa. Sio kwamba itakataa, itakubali. Kwa hiyo hizo ndo process ambazo unaweza ukazitumia kwenye ufanyaji, kwenye kudelete account yako ya Instagram. Naona pia wananigomea kwa sababu ya password, labda inawezekana nimekosea password. Naona hapa imekubali. Hapa imekubali. Kwa tayari process ya kuweza kudelete hiyo account yangu imekamilika. Na hivi ndio namna ambavyo unaweza ukafanya, haihitaji kuwa na stress yoyote. Kwa account zako zote ambazo unajua uzihitaji unataka kuanza kuzifuta, unaweza kutumia njia hii na ikakusaidia zaidi.